Mama Riziki. Mke wangu Mama Riziki we. Mama Riziki.
Na Mungu.
Sasa muda wote pale nilipokuita mara nyingi nyingi wewe ulikuwa wapi wewe?
Mwanangu nilikuwa napika.
Ah, dharau hizo bana muda mwingine.
Unajua tena
Sikiliza. Jana nilisahau kukuambia kitu, lakini nilipata simu kutoka kwa mwanao kule.
kwa mwanangu. Mwanangu yupi?
Si huyu mtoto wa dada yako huyu marehemu huyo?
Nganya.
Ndio huyo.
Ehe, kasemaje?
Alichokisema, yani kama sio leo hii, kesho anakuja hapa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mji alikuwa kaususa yule mtoto. Leo anategemea kurudi. Tuangalie kama atafikia kwa babake. Babake anajifanya mkorofi. Hapa akishafika ndo ashafika huyo mtoto.
Basi ndio taarifa ilikisahau jana hiyo.
Sasa sikiliza mume wangu nikwambie. Huyo kuku ulomweka kwamba tutakula kwenye sikukuu. Atakayekuja huyu mtoto, hiye kuku ndo atakayechinjiwa yeye. Sijui unanifahamu? Maana kaondoka siku nyingi sana.
Basi fanya uende ukapike huko basi. Nilichokiitia ndio hicho. Taarifa hiyo.
Haya.
Muda mwingine mnakuwa na mambo mengi, mnasahau sahau hata kusema taarifa. Mtoto akanipiga mapema yule jana. Lakini nasahau mambo mengi kichwani humu. Ah, lakini bora ilivyokikumbuka tu bwana. Taarifa ishafika, mwenyewe hajaja hapa bado.
Mama Riziki? Wewe Mama Riziki? Wewe. Jamani.
Shogangu.
Naona uko busy na kuita mwenyewe haupo.
Nashukuru kwa kukuona shogangu. Kwa jua hili shogangu naelekea wapi?
Mwana nimetoka huko kutembea tembea naenda zangu nyumbani sasa hivi.
Nyumbani hapo hata kufika umeona kazi.
Hamna bwana, kwako nijipita. Lakini shogangu naenda kumpikia mume, unajua ndoa ngumu mwaya.
Na kwa kupendeza huko sio kweli.
Asante mwaya, nimeolewa na mume kijana, lazima nipendezeshe.
Sasa nina uchwilu.
We, ndo mambo yangu hayo mama, hii naambie. Nipe wewe uchwiri. Unikae maana mwaya, ndo mimi napenda mambo hayo.
Sasa basi kuna mwanangu huyo Nganya anakuja.
We.
Hivi sasa tunavyozungumza hivi, kama hajafika huu muda, lazima kwa kesho asubuhi anatia hapa nyumbani.
Kama nakuona mwenyewe, kijiji kizima kitajua au sio?
Nakwambia tena kwa baba yake ndo atakoma, ndo haendi. Kwa baba yake hafiki.
Sawa. Haya, babake anajua?
Babake ishi hapo hapo, na sitaki ajue chochote. Atamuona kama yeye mwenyewe, kwa kuwa yeye yupo mtaani hapa. Sina mjua babake tabia zake alizonazo.
Haya, poa mwaya. Mimi langu jicho tu.
Karibu nyumbani.
Sawa mwaya, ngoja mimi niende kampikie bebi wangu.
Haya poa.
Bye, baadaye.
Haya.
Mume wangu.
Haya tena. Tangu muda huo ndo kwanza unarudi.
Na wewe tangu muda huo ndo kwanza bado.
Unaona unatafuta sababu.
Mimi nimefika hapo nikaiona gari imekuja kubeba makuti. Haya, sie tushakosa pesa sasa.
Mke wangu, unatakiwa ujue kama kuna riski. Ukiona hivyo leo ilikuwa sio riski yetu kupata, tutapata siku nyingine. Unataka kila siku upate wewe tu.
Sasa mume wangu nakuamini. Unajua inapendeza kwa ajili ya makuti.
Ndio najinani tena.
Haya niambie. Naona tangu asubuhi ndo kwanza narudi. Mimi njaa inaniuma hapo, naona nasuka makuti hapo. Sitegemei kwamba nimeshiba. Mimi nina njaa chizi hapa nilipo. Sielewi sasa.
Haya, samahani. Ila sasa mume wangu, najua una njaa. Kabla ya kwenda kukupikia, mume wangu nina uchwiri.
Ah, nilijua tu. Maana wewe kuchelewa huko lazima kuna kitu. Uchwili unahitaji nafasi. Hebu niambie.
Nahitaji nafasi, nahitaji tukae kabisa.
Hebu niambie uchwili huo. Lete maneno.
Mtoto wa kaka yako anakuja. Sijui una taarifa.
Huo ndo uchwili sasa. Na ninavyokukubali wewe.
Mtoto wa kaka yako anakuja Nganya.
Haya, kakwambia nani naye?
Hii taarifa nimepata kwa mama yake mdogo. Mama yake mdogo Nganya ndo kaniambia, na mwanae anafikia huko kwa mama yake mdogo upo.
Kama nawaona. Wale nao wanaojifanya wao wanataka makubwa.
Kaandaliwa bonge la jogoo hilo.
Hizi taarifa kweli kakangu atakuwa nazo hizi? Haya, hamna tatizo. Waache waje. Sisi ndo tupo hapa.
Haya, nishapunguza uchuli wangu, kifua kimepungua, kimehema.
Na mimi nilijua tu.
Naenda zangu kukupikia baba.
Kwa kuchelewa huko, nilijua tu.
Usije ukafana njaa bibi wangu, si unajua ninavyokupenda hadi naumwa.
Nafanya yako bana wewe. Hapa nimesahau hata kusuka makuti kwa sababu ya kusikiliza uchizi. Sijinga huu. Yeye nimalizie makuti yangu. Ndio fanya haraka tena huko.
Hapo kwa mzee wa ghafla ndo hapo.
Ndo hapa eh?
Shafika.
Ah, fresh. Hilo umetisha sana. Nashukuru.
Au sio?
Nashukuru. Jina lako nani?
Yangu mimi kicheko.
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 Kicheko. Pale unakuwepo pale tulipokukuta.
Pale mimi nakuwepo sikunikuta bado na abiria.
Eh. Na sasa nikikutaka nakupataje?
Kwa ulizia kicheko pale watu wamempata.
Kicheko. Nikifika pale Kicheko nimeshampata. Fresh, taonana.
Haina.
Mimi bado nipo hapa.
Au sio?
Nitakutafuta.
Haina noma.
Okay? Nitakutafuta baadaye.
Haina.
Ila kaka umetuchosha.
Dada.
Kwa kweli nimechoka sana.
Ah, lakini usijali, usijali.
Tuwaze mafuta yaliisha yako.
Tushafika bana, tushafika. Usijali.
Lakini poa mjomba, mimi naweza kushare nitie mafuta.
Ah, Kicheko wewe.
Wewe uliza kicheko tu pale.
Kicheko. Ah, basi weka yake mafuta.
Haina noma.
Nashukuru sana.
Poa poa brother.
Hey.
Baba. Naona amebana.
Si uliniambia anakaa peke yake?
Nakaa peke yake. Ah, baba, jamani.
Nganya. Najiuliza hapa, wageni gani wale waliokuja hapa? Eh?
Jamani.
Kijiji kimebadilika hichi sasa hivi. Wamekuwa vijana wengi wa ovyo humu sasa hivi. Natoka kuangalia huko kila wakati unaenda kutizama tizama mashamba huko. Unaangalia. Haya.
Nimefurahi kukuona.
Naona ghafla.
Babangu amekuja kutembelea.
Sawa. Haya, karibuni basi.
Asante.
Mmefika, karibuni, ngoja tutafutieni viti.
Karibu.
Haya. Mimi kwanza nimekusikia na nimefurahi sana na ujio wako. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa hapa. Hapa ndo nyumbani kwenu bwana. Mtu kwao hakimbii. Hakuna kitu kibaya kitakachotokea hapa. Sawa?
Sawa baba.
Karibu baba.
Asante.
Jisikie huru bwana.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru.
Ubaya zaidi ni hapa naishi peke yangu. Bechula. Eh? Kwa hiyo itabidi ustahimili kwa muda huu mdogo hapa mtakao kuwepo. Tustahamiliane bwana. Kwa hiyo itabidi mnisubirie hapa kidogo, niende nifanye maarifa tujue tunafanyaje
Hamna shida. Hamna shida.
hapa. Eh? Nipeni muda kidogo.
Haya, sawa. Namshukuru Mungu hata akapokea vizuri.
Lazima.
Ana furaha babangu siku hizi.
Kila hana tatizo mimi. Hana.
Njoo kwanza.
Ah, sawa baba, nakuja.
Ngoja nisikilize wito. Ndio baba.
Nisikilize. Ujio wako haujanifurahisha hata kidogo mwanangu. Hakuna hata moja pale mlozungumza la maana nilolitia akilini mie. Mimi mwanangu, basi mimi nimefurahi, nimekuona. Nilikuwa nimeshakusamehe. Kumbe ndo umeenda kutia petroli kwenye moto. Umeongeza petroli. Sasa hivi hapa pesharipuka. Kichwa changu kishawaka hivi. Umeelewa?
Ndio nakuelewa.
Wewe sikiliza. Umekuja na mtu hapa. Nimemwona kijana shababi kidogo. Labda unakuja unanitambulisha, baba nimepata mchumba. Tufanye ndoa. Leo unakuja unaniambia mwanangu umeshaolewa. Ndoa kabisa.
Hapana. Baba, mimi najua tumeshamaliza eti.
Hapana kitu gani?
Tena kuna kilichoharibika kipi? Eh?
Sawa, tumeongea vizuri, kilichoharibika ukijui. Ukielewi kilichoharibika mama.
Ema.
Yaani akili zako kama zimetoa mafuta taa hivi. Zinalipuka, zinachemka hivi. Hujui kilichoharibika. Sio? Nisikilize bwana. Kilichoharibika wewe wakuja umeolewa. Unakuja hapa na mume. Wewe ulikuja hapa baba, mimi nimepata mchumba huyu hapa, nataka anioe, nijue nafanya vipi. Haya, hiyo ndoa akakuozesha nani?
Lakini baba, kwa kuwa ulikuwa upatikani, nikampigia mama mdogo nikaongea naye vizuri, akampa baba mdogo simu nikaongea naye, akanambia haina shida.
Kawaida tu. Mpigia baba mdogo, kampigia mama, uolewe. Babako mdogo gani ulizungumza naye? Mbona mimi hajaja kunipa taarifa? Mbimbe hajanipa taarifa mimi za kuolewa kwako. Baba mdogo gani ulompa?
Si baba mdogo Kasongo?
Ah, ipi hilo? Kasongo anahusiana wapi na harusi yako? Ana udugu na mie wapi yule?
Baba.
Wewe mtu wenyewe tayari ushaitwa Kasongo. Ana udugu na mie wapi yule? Katokea wapi udugu wake wa kusimamia harusi yako? Kumbe mimi siku zote nikipita hapa mtaani wanajua wameficha hivi.
Yaani
Wameficha makucha yao. Napita nikipituka na nicheka. Mbona nkosea adabu wewe?
lakini wewe ulikuwa upatikani, simu huna baba, ningefanya nini sasa?
Sawa. Nisikilize vizuri sasa. Kwa vile Kasongo kashiriki hilo la kwanza, alijua vizuri.
Ndio.
Pesa za mahari kala yeye. Kilemba cha bibi kala yeye. Maana mama yake yeye ndio mama yangu mie. Sina udugu naye. Vyote karamba yeye. Nisikilize. Sherehe ziko hizi za mwanadamu. Ziko ngapi?
Tatu.
Ziko tatu. Kuzaliwa, ulipozaliwa ulipiga maulidi hapa. Dufu.
Aha.
Watu walicheza hapa. Watoto wenzio wote walikula. Sawa? Haya, sherehe ya pili uenda kumpa Kasongo yote. Kasherekea yeye peke yake na mke wake. Sijasherekea mama.
Unaweka shughuli tena?
Upya.
Itakuwa jambo la heri.
Sana tu. Mpya.
Jamani.
Hii sherehe ya tatu hii. Sasa tunaenda kusherekea msiba wako kabla hujafa.
Baba.
Nisherekee.
Baba umefikia huko?
Sherehe tatu za mwanadamu. Mbili ishazikosa. Hiyo ya katikati ya muhimu nishaikosa.
Jamani.
Hii iliyobakia pia nikose. Utakuja kumpa mwingine wewe.
Hapana. Babangu, nikajua umebadilika lakini kumbe uko vile vile. Baba, una matatizo gani wewe?
Mimi sina matatizo, matatizo ndio uliyoleta hapa. Kwa hiyo hapa bwana, naita watu tunasherekea msiba wako kabisa.
Baba.
Watu wajue mwanangu kabla ya hajafa nasherekea msiba wake kabisa. Hizo ndo sherehe tatu za mwanadamu bwana. Umenikosesha sherehe moja ya muhimu. Hii ya mwisho nisije nikaikosa. Kwa hiyo nisubiri bwana.
Baba.
Nisikilize. Wewe nisubiri. Mimi nenda zangu huku kutafuta watu.
Baba umefikia huko, umefikia huko.
Tujue tunafanya. Nifike wapi? Wapi? Si ndio utakuja kuzikwa mimi niletee kipande cha sanda.
Baba jamani. Usifikie huko baba yangu, usifikie huko.
Bado nikusamehe na hivyo ulivyokuja kijijini hivi. Hivi. Umekuwa mzungu sana, zinaning'inia hivi. Unaonesha watoto wa kijiji wa kujua wewe sasa. Kwamba unakuja humu virini vinaning'inia ning'inia humu. Kigauni gani ulichovaa hicho? Mtoto wa kike unakuja kwa babako. Ningekusamehe mimi kwa umekuja hivi yule ukaniambia mchumba wako, mke wa mtu wewe. Unaitwa. Kwa hiyo wewe subiri, wewe nisubiri hapo.
No, naomba tuondoke.